Watu kutupa taka ovyo. Saada Hassan ana taarifa zaidi.
Taswira hii ya taka iliyotupwa barabarani kiholela ni ishara tosha kuwa kwa muda hakuja kuwa na mikakati maalum ya kukabiliana na kero ya taka katika kaunti ya Mombasa. Ukitembea mtaani utaona vifurushi vya taka kando kando ya barabara vikichangia pakubwa uchafuzi wa mazingira na kuhatarisha maisha ya wanadamu. Kaunti ya Mombasa huzoa tani 1,000 ya uchafu kwa siku na 9% ya uchafu huo ni plastiki.
Uwezo wa pale tuliporithi ni ukusanyaji wa taka wa 60%. Kwa hivyo kila siku tukiwa tuna tani 1000 tunatoa 600, 400 zinabaki. Kesho zinaongezeka tena nyingine 1000.
Kulingana na gavana huyo, kaunti ya Mombasa itagawa katika manispaa ambayo kila sehemu itasimamia suala la kumaliza uchafuzi wa mazingira kwa taka.
Transfer points will now be directly kwa magari kwa time fulani mpaka time fulani. The public will be informed by this week.
This week it's underway. The exercise is underway.
Wataanza kujulishwa taka zako wewe wa mtaa fulani utakuwa unazipeleka mahali fulani time fulani mpaka time fulani. Na tumesema ya kuwa tutatoa ile ada ya magari makubwa yale makampuni yanaolipa kule Mwakirunge, na hizi kampuni ndogo ndogo matuktuk na mikokoteni, hakuna mtu kulipa ada yoyote kuja katika transfer point, kwa sababu wao ndo wanasababisha, kwa sababu ya zile gharama mtu anaanza kubwaga bwaga barabarani.
Takriban tani 22,000 ya uchafu hutolewa nchini kila siku, huku 30% ikiwa ile inaweza kutumika tena. Kulingana na ripoti ya Benki Kuu, 69% ya plastiki huishia baharini na kuhatarisha maisha ya viumbe hai vya majini. Katika takriban miezi 6, wanaokusanya uchafu wamepata tani 50 ya plastiki. Ila wakusanyaji hawa sasa wanataka kazi yao kutambuliwa kama wafanyakazi rasmi. Kupitia wahisani mbalimbali, baadhi ya vikundi vya kukusanya taka vimepewa magari ambayo yatasaidia kusafirisha taka.
Kwanza kwa tunaokota taka katika njia za kiholela, kubeba magunia kwenye mgongo, kusukuma na wilbaro, mkokoteni, ambapo usafiri wake unakuwa ni mzito kuelekea kule sokoni, na pia kukusanya tani inakuwa ni ngumu sana.
Nenda Chuda sasa hivi, Chuda, Moroto, taka utazikuta, pampas, plastiki zote ziko baharini. Wenye kutupa ni sisi.
Swala la taka ni swala ambalo ni donda sugu katika kaunti ya Mombasa. Haiathiri tu sekta ya utalii bali afya ya wanadamu ambao wanaishi haswa katika maeneo ambayo yamefanywa maeneo ya kutupa taka. Saada Hassan.
Na familia kadhaa katika eneo la Riruta Dagoretti Kusini wanaendelea.